Mheshimiwa Ally Saleh, uko tayari dakika 5 hapo? Utafuata baada ya Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Naam, nipo tayari. Nipo tayari. Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii.
Basi endelea, endelea.
Asante. Kunipa nafasi hii kwa sababu leo tunapitisha sheria hii, sheria ambayo inakwenda kutupa nafasi ya kutizama eneo ambalo tulipaswa kulitizama kwa muda mrefu, eneo la bahari. Mbali ya kuwa tuna kilomita 1400 hivi za bahari ya ndani, lakini pia ukubwa wa bahari ya nje ambao hatujautizama. Lakini pia muda mrefu kulikuwa na utata wa namna ambavyo pande hizi mbili za muungano zinaweza kukubaliana katika namna ya kufaidi uchumi wa bahari ambao kusema kweli unazunguka zaidi ya trilioni 10 dunia nzima, na namna ambavyo sio samaki tu lakini vitu vingine vingi vya bahari. Na ni vizuri kwamba angalau sasa tumefikia makubaliano, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Wanu, pia ingekuwa vizuri kama pia wakati huu, lakini ndo tumechelewa, ile sheria ya Exclusive Economic Zone ingekuja kama pacha mwenzake wa hii, tungekuwa na fursa nzuri zaidi ya namna nchi tutakavyofaidika na bahari. Visiwa vya Seychelles ni vidogo tu, vina watu kama 100,000, lakini uchumi wake wa bahari ni mfano mkubwa sana katika eneo la bahari kuu. Nakubaliana na wengine ambao wamesema kwamba uchumi huu si rahisi sisi kusema kwamba tutaweza kufanya. Ni kama vile ambavyo tunavyosema sisi tumenunua ndege, lakini bado ndege nyingine zinakuja kwa sababu kuna mahitaji mengine mbalimbali yanafanyika. Na kwa hivyo katika eneo hili pia ni vizuri sana kufunua biashara hii katika upana mkubwa wa kidunia, ili tuweze kupata utaalamu na watu wengi zaidi wanaoweza kuja kuvua katika bahari yetu. Muhimu ni lile lengo la kuwa na bandari na kuwa na utaalamu na kuwa na utayari wa kupokea kama bycatches au namna yote nyingine ya kuchakata samaki wanaovuliwa. Na inatupa nafasi kwamba tunaweza kuwa sisi ndio wauzaji wakubwa wa samaki kwa nchi zote majirani waliopo karibu yetu, iwe minofu iwe mengine, sio tu kupeleka Ulaya, lakini pia katika eneo hili letu. Sasa kuna maeneo mengine ambayo yangeweza kufanywa kazi vizuri. Mojawapo na wasiwasi wa namna ambavyo good faith inaweza kuwepo baina ya mawaziri wawili hawa ambao wanasimamia mambo ya uvuvi. Ina maana kwamba sasa hivi ni wakati wa kuwa na vikao vya uwazi, vya uhakika, vya kitaalamu kabisa, ili sheria hii isende kukwama. Na imezungumzwa hapa habari ya DG kwa mfano. DG bila shaka hata akiwa anatoka upande mmoja wa muungano atakuwa ni yule mtu ambaye ana uwezo na anaweza kusimamia nafasi yake. Na wameshakuwa watu kama watatu wamekuwa wakipitia tangu ianzishwe kutoka Zanzibar, na kama watatu wengine wametoka bara. Kwa hivyo hilo tusiwe na shaka. Lakini chengine nilikuwa nataka kusema ni kwamba tuimarishe sasa vyuo vyetu kama Mbegani na vingine vya kiuvuvi, ili vitoe watu wataalamu wakubwa zaidi kwenye kukagua meli, kwenye kukagua kechi zenyewe, kwenye kufanya mambo mengine ya kitaalamu. Utaalamu wetu wa ndani uzidi kuongezwa. Lakini pili, mimi na suggest vile vile kama kutakuwa na bandari moja kubwa ambayo inaweza kujengwa upande huu wa bara, basi pia tusisahau kwamba kuna nafasi kubwa Pemba ambayo inakabili bahari kuu moja kwa moja na iko wazi kabisa kuweza kupewa fursa nayo ya kujenga bandari nyingine ambayo pengine hiyo inaweza ikawa pengine bandari ile ya Pemba ikawa foreign oriented na bandari hii ya itakayojengwa upande huu ikawa hinterland oriented. Na kwa hivyo itatusaidia sisi kutengeneza ajira kote kote, na sio ajira tu zote zitengenezwe upande mmoja, upande mwingine zitengenezwe. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, sheria hii inakwenda kuwa sheria moja katika sheria za mwanzo ambazo inaelekea kwamba zinaweza kuondosha ule mvutano baina ya pande hizi mbili.
Ni sheria ambayo inaweza sasa, kama nilivyokuwa nikisema kwa miaka 5 mfululizo, kwamba kuna haja ya mfungamanisho wa kiuchumi wa chumi mbili hizi zetu za Tanzania. Sheria hii inakwenda kukidhi haja hiyo sasa, kwenda kuondosha au kwenda kutengeneza mazingira chumi hizi mbili ziweze kufanya kazi. Kama alivyosema Mheshimiwa Rehani ni kwamba tunaweza kutengeneza ajira 200,000. Sasa ajira 200,000 ukitengeneza ajira 5,000 Zanzibar, tano tatu Zanzibar, ina maana umeweza kuchukua workforce karibu kubwa sana ya Wazanzibari kuingia katika eneo hili. Lakini je, tuko tayari? Tumekuwa tukipata tabu sana katika eneo la mabaharia wa kawaida wanaokwenda nje. Suala la vibali vya kwa mabaharia hili pia litizamwe, kwa sababu mabaharia ni wale wale kama atakwenda katika uvuvi au atakwenda katika meli. Limekuwa na utata na limekuwa na mvutano. Sasa zikaja meli za nje hapa ambazo zinataka vigezo vile vifanane huku na huku bara na Zanzibar, ili Watanzania wapate nafasi. Unaweza ukaweka masharti kwamba idadi fulani katika kila meli ya Watanzania, lakini je, unao watu hao? Na wewe mwenyewe umewatayarisha watu wako wajue namna ya kufanya kazi katika meli hizo ambazo zinakuja na mashinari na teknoloji kubwa ya aina mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tutaraji kwamba hii inaweza kuwa ni anga mpya au siku mpya ya namna ambavyo chumi hizi zinaweza zikafanya kazi vizuri, na pengine tutafute maeneo mengine ambayo tunaweza kushirikiana na baadaye tuseme Tanzania ikanufaika zaidi, hasa Zanzibar ambayo ina limited source au sources za kuweza kujitayarisha, kujiweza kujihudumia. Fursa kama hizi zinaweza zikasaidia sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Ally Saleh, tunakushukuru sana.